Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Vumbua TV katika kipindi cha michezo, na hii michezo ni uchambuzi mkuu wa football, yani soka au kandanda kwa jina maarufu sana wanaopenda kutumia kwa janja na wanaojua mpira. Leo tunaingia katika kipindi cha michezo kwa kuchambua mchezo, tukielekea sana timu ya taifa, tukimwangalia Edo Kumwembe ambaye anachambua sana kwenye gazeti la Mwana Sport, na juzi amechambua ya kwamba tunaenda kushiriki tu AFCON, hatuendi kupambana, tunaenda kushiriki. Ni kwa nini ameongelea hicho kitu? Na mimi hapa sio mjuzi zaidi, mimi hapa nawapelekea wajuzi wetu ambao ndo wao mbele yangu ambao wanaitwa ni wachambuzi, watajitambulisha wenyewe, tukianza na mheshimiwa hapo.
Naam, mimi kwa jina naitwa Francis Mwalukali maarufu kama Mwaki. Nikirejelea gazeti la Mwanaspoti lililotolewa siku ya Jumatatu, ambapo mchambuzi maarufu Tanzania ambaye anaheshimika anaitwa Edo Kumwembe aliweza kuelezea tathmini yake kuelekea AFCON 2019 ambazo zitafanyika mwezi wa sita. Tuna siku chache tu kuelekea katika nchi ya Misri. Akichambua, nikirejelea, ameweza kuongelea mambo mengi sana mazuri, lakini tathmini yake kubwa ilikuwa katika kuelezea sana udhaifu wa Taifa Stars, yani timu yetu ya Tanzania. Akiongelea hilo amesema kwamba yeye anaamini kwamba Tanzania hatujajiandaa vizuri na tujiandae kuvuna tulichopanda, kwamba wenzetu timu nyingi zimepeleka wachezaji nje ya nchi, na akirejelea kundi letu ambalo litakuwa na mataifa kama Algeria, akiwaelezea kama Riyad Mahrez, taifa kama Senegal na Sadio Mane, anasema Tanzania, amerejea kauli ya Shafi Dauda iliyo wanasimba iliyopingwa na watu wote kwamba itakuwa ndio underdog. Sasa tukielezea hilo swala, sisi kama wachambuzi na sisi, mpira sio mtu mmoja tu anayeujua mpira, kila mtu anaujua. Ndio maana wanasema Tanzania karibia kila mtu anaufahamu mpira. Mimi kama Mwaki nikielezea hizo fainali za kombe la mataifa Afrika ambayo Tanzania itashiriki. Mwaki nikielezea hizo fainali za kombe la mataifa Afrika ambayo Tanzania itashiriki, nahisi kwamba Tanzania ina nafasi kubwa, na miongoni mwa timu ambazo nazipa nafasi kubwa inawezekana zitapiga hatua ni Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu timu yetu ya taifa kwanza inashiriki ikiwa na kiu. Unajua, tofautisha na timu nyingi ambazo zinashiriki kwa mazoea kwamba kila siku zinashiriki. Na Tanzania kwa nini itafanikiwa? Kwa sababu wachezaji wake pia wa Tanzania wengi wana hamu ya kufika mbali, yaani kwamba wana malengo wafike katika level hizo hizo alizozichambua mchambuzi mwenzetu kwamba akina Sadio Mane, atambue kwamba akina Sadio Mane hawakujipeleka kule, ni kiu ya mafanikio iliwapeleka. Na ukiangalia fainali za AFCON ndizo zinazoongoza kutazamwa, wanasema na maskauti wengi wa mataifa ya nje, kwa sababu wanasema pale ambapo bahati nzuri fainali hizo zinafanyika wakati ligi zote duniani zimesimama. Naamini mawakala wengi wa soka watakuja. Watanzania sio wajinga kiasi hicho kama mchambuzi yule anavyofikiria kwamba wao hatakuwa na kiu ya mafanikio. Halafu kingine, ushindi wetu wa Taifa Stars unakuja wapi? Kwamba Tanzania sisi tumejiandaa na tumejiandaa kushinda na kupambana, sio? Na ukiangalia sasa, yeye ameshindwa kuelewa kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Afrika wanaocheza mataifa ya nje wengi wanakuwa wana perform under kiwango, wanasema chini ya kiwango, kwa kuogopa kuumia na majeraha ambayo yanaweza yakawafanya wasiperform vizuri katika timu zao za Ulaya. Lakini ukiangalia timu yetu ya taifa ya Tanzania, asilimia kubwa ya wachezaji wanaundwa na wachezaji wa ndani ambao wana kiu na mafanikio ya nje, hivyo wataperform kuliko hata hawa kina Sadio Mane na Riyad Mahrez, kwa sababu ukiangalia Sadio Mane akiperform vizuri ili aende wapi? Yeye yuko timu kubwa Liverpool ambayo inawezekana sasa hivi ikachukua kombe la UEFA. Ukiangalia Riyad Mahrez juzi Manchester City imebeba ubingwa na yeye akiwa miongoni mwa watupiaji wa magoli. Lakini ukiangalia wachezaji wa Taifa Stars kuna John Bocco, yeye amecheza Simba. Kuna akina Erasto Nyoni, kuna akina nani, wote asilimia kubwa, hata Mbwana Samatta mwenyewe anatamani aperform vizuri ili aitwe timu kubwa kama za Madrid na Uingereza. Mimi ndo kura yangu iko hapo.
Okay, asante sana. Kama unavyosema hivyo na ulivyosema kuhusu mifano yako ulivyosema, yeye anaamini kwamba wachezaji wa nje ndio kila kitu. Je, hata akichezea labda Kenya kule ligi kuu ya Kenya anakuwa na umuhimu labda tukiangalia hata tukifananisha na wachezaji wenzetu wa Zambia, wa Zambia anaonekana anachezea mle ndani na Afrika hapa hapa, lakini ni timu ambayo inaweza kufight.
Naam, tukiongelea hilo ni kwamba ujue kuna kitu kinaitwa Ulimbukeni. Sisi wa Tanzania tumekumbwa na kitu kinaitwa ulimbukeni kidogo, sawa? Kwa sababu mtu anaamini sana ligi ya wazungu ni bora kuliko ligi yetu sisi, kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu ligi ya wazungu yenyewe wameitengeneza, wameiumba, ndio maana hadi saa hizi tunaisifia. Ukiangalia ni kwamba hao wazungu wanaowasifia ni wameijenga ligi yao. Mi nadhani ushauri mzuri kwetu sisi ni kwamba tupambanie ligi yetu, tuitengeneze, tuwaamini wachezaji wetu, na ikiwezekana ligi, mbona ligi ya South ni nzuri, lakini hawafanyi kitu chochote. Kombe la mataifa Afrika, hata kombe la dunia hawajawahi fanya chochote, lakini ligi inayoongoza bora Afrika, mapato mazuri na nini, na wengi wanapenda kwenda kucheza ni ligi PSL ya South Africa.
Yeah, okay. Asante sana. Tukija kwako mheshimiwa hapa, hata kwa jina ukianza kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina anaitwa Jericho Julius, kama unaweza ukapenda kuniita JJ. Mimi ninavyoona, narudi kwa mchambuzi wangu, amezungumza vizuri tena nimependa katika maelezo yake. Tukirudi kwenye timu yetu ya taifa, mimi ninavyoamini tunaenda kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wetu wataenda kwa kujituma kwamba angalau na wenyewe wajiuze, wawe kama wakina Sadio Mane, wawe kama wakina Miles. Sasa tatizo la wachambuzi wa kwetu hapa Bongo, wanapenda kudharau kitu cha kwetu, wanapendelea kuvipendelea vya wazungu. Hata mimi ninavyoona, hata Uingereza yenyewe ina ligi nzuri, lakini timu yao ya taifa inafanya vibaya. Ndio unaweza ukarejea Bongo saizi kwetu Tanzania hakupo vizuri, kwa sababu wachezaji wetu wanaenda kujituma, afu wanaenda kujiuza kabisa kwamba wanaenda kufanya mambo makubwa ambao waonyeshe wao kama wanaenda kuonyesha mafanikio mazuri. Tena kwa mfano kwenye nchi yetu huku rais mwenyewe amesapoti kama amewagawia kabisa na viwanja wachezaji, naamini wanaenda kuscore kufanya vizuri kule Misri.
Yes. Yeah, kama ulivyosema mchambuzi wetu, na mimi nikiangalia ni kweli hata Mane vile vile alivyosikia kuwa amepangwa na Algeria afu amepangwa na Senegal, alisema pale ndio sehemu ya kujiuza ili yeye labda aende kwenye mataifa makubwa kama alivyosema mchambuzi wa kwanza. Na wewe pia tunachambua kwamba kumbe wachezaji wetu wataenda kufanya nini, wanaenda kujiuza, sio? Sasa kujiuza maana yake ujitume. Sasa huyo mchambuzi aliyesema kwa kukeremisha, ndo ndipo nakuuliza swali, wewe unaafikiana na huyo mchambuzi anayesema sisi tunaenda kushiriki tu?
Tatizo wachambuzi wa hapa kwetu hawapendi kwamba kusifia cha kwetu. Mimi narudi kwa mfano kama klabu ya Liverpool wameisifia kwa mashabiki wao. Sasa huu ni wa nyumbani kabisa, anaponda kitu cha kwake kwamba kinaenda kufanya vibaya. Hakipi motisha, ananitisha hadi mimi mwenyewe ambaye na kipenda kitu cha nyumbani. Mimi ninavyojua Taifa Stars tunaenda kufanya makubwa, tunaweza tukapita. Mimi yani naamini tunaenda kupita huko.
Yes.
Yeah.
Kweli ukiwa mchambuzi mkubwa usitaki kulopoka lopoka na kulopokea nchi yako ili labda utafute kiki. Kama Juma Nature siku moja alikuwa anahojiwa anasema yeye hapendi kiki maana anajiamini. Kama yeye anajiamini katika uchambuzi, vitu alivyoongea ni uongo. Sababu labda nikuulize wewe bwana mkuu hapa na kuja kwako kukupa maiki ni kwamba Simba imefika robo fainali ya klabu bingwa wa Afrika, sio? Ni wachezaji akina Chama wanaosifiwa huko kwao wanachezea Simba, wachezaji wengine akina Emmanuel Okwi ni wanaotegemewa pale Uganda. Je, sisi kwa nini tunasema ligi yetu mbovu? Ukaanza kuangalia labda Kichuya ameondoka ameenda kuchezea huko Misri, labda ameenda kuchezea timu ndogo kama labda Mbeya City. Unaweza kusema anachezea kimataifa wakati anacheza timu ndogo ambayo haina changamoto ya kucheza klabu bingwa itamfanya acheze vizuri kwenye timu ya taifa. Labda nataka nielewe hapo.
Mimi naamini sisi wachezaji wetu wanaweza, kwa sababu Watanzania saa hizi tumeamua kufanikiwa, na naamini tutafanikiwa, na tuwe nyuma ya wachezaji wetu na tuwaunge mkono lolote linatokea. Ndio maana mpira ni mchezo wa dakika 90. Tumemaliza.
Asante sana kwa majina yenu, mnaweza kujitambulisha.
Naitwa Mwarukali.
Jericho.
Asante sana, mimi ni FABIDIGO wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yeah.
Yes, thank you.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.